Sasa ni huru, wastahili Bwana. Ulibeba mizigo yangu, sasa ni huru, wastahili Bwana. Ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana. God loves you and so do I.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Shalom, good Friday ama inaitwa Good Friday, si ndio? Good Friday, shalom. Good Friday. I wish you the best of Good Friday. Tukiendelea kwenye Easter Sunday na Easter Monday pia. That is a very ni holiday mrefu na ni ya baraka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuketi kwa haraka tuongee kuhusu msalaba. Haleluya. Msalaba, hizo ni doctrines za Ukristo. Katika Ukristo kuna doctrine inaitwa msalaba, kuna doctrine ambayo inaitwa kuhusu Yesu, kuna hii ya msalaba, kuna the blood of Christ, kuna resurrection. Na leo kwa sababu tunaanza kuongea tu kwa ajili ya hii doctrine inaitwa msalaba, naweza kufungua Wakorintho wa kwanza 1, Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 18. Hallelujah.
Amen.
When Jesus Christ was put to death by being nailed to a wooden cross, wicked men thought they were just executing a man who was disturbing their way of life. They did not realize that the cross was planned by God from the beginning of the world. Watu wale walim 1 Corinthians chapter 1, mmepata verse 18. Yule aliyo na Kiswahili atusomee.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Amen. So mnaona hapo vile nimeanza ya kwamba hawa wicked men ama watu wa kawaida wakati walikuwa kwenda msalabani kumsulubisha Yesu, to execute him. By the way, hata pia ilikuwa ni sheria ya Kirumi wahalifu, na ndio sababu Yesu akipelekwa msalabani kuna mhalifu mwingine alikuwa mkono wake wa kulia na mkono wa kushoto. Hata wakati ule alikuwa gerezani, waliuliza mnaonaje, mmoja tuweze kurelease mmoja? Wakasema Barnabas awe released, lakini Yesu afanye nini? Azuiliwe. Hallelujah. So for the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved it is the power of God. It is the power of God. Kwa hivyo ilikuwa ni kwamba God deals with all sin. Yaani Mungu hudeal na dhambi yote. Sasa God reveals his power through the cross. Tunaongea kuhusu the cross. Point number 1. Mungu anadhihirisha nguvu zake kupitia kwa msalaba. Haleluya. Vipi anapitia kwa msalaba na msalaba unaonekana ni jambo la kidhaifu? Haleluya. Si wanasema ati ni kama upuzi kwa sababu ni jambo la kidhaifu. Yaani msalaba unahusishwa na mambo ya kinyonge kinyonge, lakini Mungu anafanya vitu the opposite of what vile tunavyofikiria sisi. Haleluya. Hata wengine wakasema wewe Yesu kuna uwezo hata kuita moto kutoka mbinguni kama vile Elijah. Huo moto uwateketeze hao watu wote wasishinde wakikusumbua. Lakini Yesu alinyenyekea, he humbled, alinyenyekea kwa vitu vile vinaonekana vinyonge, akaweza kuleta vitu vilivyo na nguvu.
Na nguvu. Ndio anasema God reveals his power through the cross. Why the cross? Na kwa kawaida cross inaonekana ni mambo ya kidhaifu. Haleluya. Kwa katika huo udhaifu ndio kunaonekana vitu vinatokana na vitu vyenye nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
God shows his love on the cross. Romans 5:18. Point number 2. God shows his love on the cross. On the cross. Hallelujah. Mungu anaonyesha nguvu zake, anaonyesha upendo wake. God shows his love on the cross. Hiyo ni point number 2. Romans 5 verse 8. God shows his love on
Bali Mungu alionyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Yes. Amen. Hallelujah. Semeni amen.
Amen.
God demonstrated. Version nyingine Biblia kuna ya mtu mwingine anasema God demonstrated. Hii nyingine inasema show. Mungu, God showed. God demonstrated. Hapa Kiswahili nasema kwa maana Mungu alifanya nini?
Alionyesha.
Alionyesha. Hallelujah. Hata wakati ule president ako sherehe za Madaraka Day, kuna demonstration ya parade. Hallelujah. Parade ya majeshi wana demonstrate, wanaenda display. Hallelujah. So God demonstrated his power on the cross. Hapo msalabani juu, God demonstrated his love. Alionyesha upendo wake. But God demonstrated his own love for us in this, while we were still sinners, Christ died for us. Christ died for us. So God did not die for good people. He died for sinners when we were still sinners. Point number 3. God removes our sorrows on the cross. Isaiah 53 verse 4. Isaiah 53. Isaiah 53 verse 4 inasema, Isaiah 53 verse 4 inasema, hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Hallelujah. God removes our sorrows on the cross. Hallelujah. God removes our sorrows on the cross. Hiyo ni point number 3. Point number 4. Jesus took the punishment for our sins on the cross. Jesus took the punishment. What punishment? The punishment for our sins on the cross. Hallelujah. Hiyo inasema nini? Hiyo inamaanisha nini kwa lugha one word? One word inasema substitute. Sema substitute.
Substitute.
Football mtu akiumia wanamfanyanga nini? Mtu akiumia uwanjani wa football wanamfanyanga nini?
Yes.
Wanamsub, wanamsubstitute. Hallelujah.
Amen.
Sasa wewe ndio ulikuwa ufe msalabani. Yesu akakuja akakusub. Hallelujah.
Amen.
Akakusubstitute. Sasa hiyo Biblia inasema Jesus took the punishment for our sins on the cross. Not for his own sins, but our sins. Sema our sins.
Our sin.
Not your own sins. Isaiah hiyo 53 verse 5 and 6. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa uovu yetu, maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Fanya hivi, kwa kupigwa kwake Fanya hivi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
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 Twende verse 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amepungukiwa, amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Ameweka maovu yake, maovu yetu juu,
Maovu yetu sisi.
ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri hiyo haina interpretation nyingine, inaeleweka vizuri. Unaweza soma Petero wa kwanza 2:24, Petero wa kwanza 2:24, ambapo maandiko yanaongea kuhusu Petero wa kwanza 2:24. Maandiko yanasema hivi.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Kwa kupigwa kwake mulipona. Kwa kupigwa kwake mlipona. Hiyo pia imekuwa quoted by Isaiah. So Petero alikuwa na quote Isaiah 53. Petro akiandika hii maandiko, kwa kuponywa kwa kupigwa kwake tumepona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Point number 2. Hizo point nne zilikuwa under God deals with all sin. So number 2 inasema new relationship with God through the cross. New relationship with God through the cross. Because God is so holy and righteous, sin separates us from him. No one with sin in their heart is able to be in his presence. So, not only by dying on the cross did Jesus suffer for our sins in our place, but also he made it possible for us to know God personally and to experience the love, peace, and joy which fellowship with him brings. Hallelujah.
Amen.
Kila mtu aweze kuenjoy nini? Uweze personally uweze kuwa na experience ya love ya Mungu, ya amani ya Mungu, ya joy ama furaha ya Mungu kwa kuwa na ushirika na yeye. Alileta ushirika pamoja nasi. We became acceptable to God through the cross. Tulikubali, tulifanyika tukakubalika. Sema kukubalika.
Kukubalika.
We became acceptable to God through the cross. Tulikubalika kwa Mungu kupitia kwa msalaba. Hiyo iko katika Wakorintho wa pili 5:21. Wakorintho wa pili 5:21. Kukubalika, sema kukubalika.
Kukubalika.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Tupate haki ya Mungu katika yeye. So relationship, sema uhusiano.
Uhusiano.
So Christianity, hebu niangalie, Christianity is not an event. Christianity si kama vile kuna harusi, ati tunaenda event ya harusi ama birthday, so tunadunga kulingana na event, tunadunga, yani unapigilia kulingana na event. Event ni kama vile president anakuja, majeshi wamedunga pale uniform zao wanamgoja. Hiyo ni event. Sema event.
Event.
Lakini Christianity sema ni relationship.
Christianity is a relationship.
It is a lifestyle.
It's a lifestyle.
It is not a one day event.
It's not a one day,
It is a lifetime event.
it's a lifetime.
It is a lifestyle. Hiyo ni lifestyle, ndio sababu tunaambiwa, yani hiyo ni lifestyle. Haleluya. Ama wewe unaombanga Easter peke yake?
Amen.
Tunakujanga kanisani Easter peke yake. Sasa kuna watu wengine leo wamechinja, ni Easter, ni Easter, wamechinja, wamekuja pamoja kanisani, tuende leo ni Easter. Akishamalizana na hiyo mpaka tena Easter nyingine. Christmas ni hivyo. Christmas twende kanisani, wanachangamkia ni Christmas, Christmas. Wamechinja kweli kweli. Baada ya hiyo hiyo, mpaka Christmas nyingine. Sema Christmas nyingine. Hallelujah.
Amen.
So tunamaanisha nini? To God through the cross tunapata nini? Relationship. Mungu anaweka relationship. We receive forgiveness through the cross. Tunapata msamaha kupitia kwa msalaba. Sema msamaha kupitia kwa msalaba.
Msamaha.
Hiyo iko kwa Colossians, Wakolosai. Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13, maandiko yanasemaje? Wakolosai 1:13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa Mungu wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi, ukuu wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Ambaye katika yeye tuna ukombozi. Huu ukombozi ni nini? Yani msamaha wa dhambi. Tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Uliza mwenzako ukombozi ni nini? Suko na jibu hapo. Ukombozi ni nini? Ni msamaha wa dhambi. Haleluya. We receive forgiveness through the cross. Tunapata msamaha wa dhambi kupitia kwa msalaba. We become members of God's family through the cross. Sisi tunafanyika kuwa family, si ya Beni Mwarenge, family ya Mungu. Haleluya. Tunafanyika kuwa family ya Beni ya Mungu, si ya Beni Mwarenge, kupitia kwa msalaba.
Family.
We become members of God's family through the cross. Ulimwengu mzima. Hata sasa hivi ukienda Amerika unakuta Wakristo. Mara ya kwanza tu ukiingia unauliza kanisa liko wapi pale, ukiwa pale airport. Ukifika hivi unasema praise the Lord brethren, mimi nimetoka Kenya, I am born again. Hiyo ni kitambulisho cha kwanza, unasema I am born again.
Again.
Hiyo ukishasema hiyo ndio inaitwa nini? Inaitwa call sign. Sema call sign ama password.
Call.
Sema password.
Password.
I am born again.
I'm born again.
Hiyo ndio password. Ai, hamjui kusema password.
Password.
Hallelujah. We became members of God's family through the cross. Ukienda America, ukitaka kukaa vizuri nenda useme password. Hallelujah. Ukisema tu password umekaa vizuri kwa sababu wewe ni member of God's family.
Family.
Na members of the same family, they have equal treatment. Members of the same family have equal treatment, whether black or white, whether tall or whether thin or huge. Hallelujah. Whether young or hapana, sio old, senior.
Oh.
Whether young or senior. Hallelujah. You have equal treatment because you are members of God's family. Bwana asifiwe sana.